Yakipiga majeshi hawa.
Tumpigie Yesu makofi makubwa. Pigie Yesu makofi makubwa zaidi. Alafu muulize mwenzako, bado umefunga au umeamua kuna nini? Alafu mwambie akupe jibu. Bwana, niliona leo Jumapili ni siku ndefu sana, kwa hiyo nikaamua nifanye utaratibu fulani fulani. Mwambie awe na amani. Mwambie awe na amani. Hebu naomba tukae sasa. Kama tulivyosema, wale ambao walipata neema ya kuhudhuria, tuna maombi ya kufunga muda wa siku 30. Na tulianza na kuomba siku tatu za mwanzoni. Maombi ya siku tatu ya mwanzoni yalikuwa tunamuomba Mungu. Kama tulivyosema, kama unakumbuka vizuri, tulisema kwamba unapomkosea Mungu, kawaida ya Mungu, Mungu huwa anatoa adhabu. Inawezekana watu wengine mwaka huu ndio ulitakiwa ufe, upate ajali, uumie kwa sababu ya makosa yako. Tukamwomba Mungu kwamba msamaha, na Mungu akatusamehe kweli kweli. Tumelala na amani za ajabu. Wangapi wamelala na amani ya ajabu? Tumelala na amani ya ajabu. Kuna wengine wameota vitu vizuri vya kufurahisha. Sasa tukasema leo tunaanza kuiangusha serikali ya shetani. Mwambie mwenzako, serikali ya shetani. Sasa neno hili nataka nifafanue. Ninaposema serikali ya shetani, namaanisha serikali ya utawala wa shetani. Simaanishi serikali ya Rais Jakaya Kikwete, kwa sababu yeye ni serikali ya rais wetu wote na mimi ni rais wangu. Namaanisha serikali ile ya utawala wa kishetani. Ndugu zangu, nataka nikwambie jambo la kweli. Utakapofuata maombi haya mpaka mwisho, utaona mambo ambayo hukuwaza katika maisha yako siku za kale. Utaona mambo ya ajabu kweli kweli. Hakika shetani yuko duniani. Watu wengi huwaza kwamba shetani yuko kwenye ulimwengu fulani fulani wa mbali, lakini kwenye kusoma kwangu mimi nimesoma kwamba shetani yuko duniani na anafanya kazi duniani. Na kwa namna hiyo, watu wengi wanapokuwa wanapambana na shetani wanawaza shetani anakaa mahala fulani mbali, anakaa Oman. Wanawaza shetani anakaa Oman au anakaa Saudi Arabia au anakaa Kuwait. Na watu wengi wakiwaza kuhusu shetani wanawaza majini, kama majini. Unajua ndugu yangu, sikiza nikwambie, ukiwaza majini unawaza padogo sana, kwa sababu majini ni mashetani yanayokwendana na mila za Kiarabu. Lakini ujue kabla ya mila za Kiarabu hazijaanza, shetani alikuwepo. Na mila za Kiarabu zimeanza miaka kama 500 na kitu baada ya Yesu kuwa amezaliwa. Kwa hiyo Yesu alikuwa ameshaongea kuhusu shetani tayari nyuma kabisa, hata kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajazaliwa, shetani alikuwepo kule nyuma. Kwa hiyo watu wengi wanapoongea kuhusu shetani wanawahi majini. Majini ni junior. Majini vimeshetani vidogo vidogo ambavyo havina maneno, lakini vinatenda kazi, lakini sio issue. Tunataka kumtrace shetani kwenye historia na baadaye tupindue utawala wake kwa 100%. Tutakapofanikiwa kupindua utawala wake, basi ukienda popote pale umemshinda. Ukiwa huko, ndiyo maandiko yale, umebarikiwa mjini, umebarikiwa kijijini, ukiingia London umemshinda, ukiingia mapote umemshinda. Shetani kama tunavyojua ndugu zangu, kwanza neno Ibilisi, anaitwa jina jingine Ibilisi, lakini Ibilisi limetokana na jina la Kiarabu Iblis.
Ibilisi limeandikwa ndani ya Biblia mara 29. Ukiangalia kwenye Biblia, Ibilisi, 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 Ibilisi mara 29. Lakini huyo huyo Ibilisi anaitwa jina jingine Shetani. Huyu Shetani ameandikwa ndani ya Biblia mara 51. Shetani, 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 Shetani. Lakini huyu huyu Shetani ambaye ndiyo huyo huyo Ibilisi, lakini sasa kwenye Biblia amewakilishwa kwa majina tofauti tofauti kulingana na kazi yake anayoifanya kwa wakati ule. Mahala pengine ameitwa Ibilisi, mahala pengine ameitwa Shetani, mahala pengine ameitwa Movu. Lakini sehemu zote hizo zinamaanisha tu kwamba yeye ni Shetani na ni Ibilisi na ni baba wa uongo. Lakini mahala pengine anaitwa Movu. Anaitwa Movu. Kwenye Biblia neno movu liko mara 77. Neno movu kwenye Biblia liko mara 77. Yaani anaitwa movu, muovu. Huyu mwovu ndio huyo huyo Ibilisi ambaye mahala pengine anaitwa Shetani, mahala pengine anaitwa Ibilisi na mahala pengine anaitwa mwovu. Kwa hiyo ukiunganisha hizi zote, mwovu, Ibilisi na Shetani, unamkuta Shetani kwa maana ya yeye binafsi ametajwa ndani ya Biblia mara 157. Shetani ni halisi, Shetani sio imaginations. Shetani ndiye anayefanya ulimwengu uwe kama ulivyo leo. Hebu tuanze kumwangalia Shetani yupo duniani. Tutaangalia kwanza Shetani alitupwa hapa duniani. Nitakufungulia kwanza evidence 9 kwamba Shetani anakaa duniani. Evidence 9 au shahidi 9 kwamba Shetani anakaa duniani, au Lucifer au Ibilisi anakaa duniani. Lucifer ndiyo huyo huyo, lakini Lucifer maana yake ni mtoa nuru. Neno Lucifer maana yake ni mtoa nuru. Ni neno limetengenezwa kwenye maneno mawili ya Kilatini. Moja ni lux ambaye maana yake ni nuru, na sifa maana yake anatoa nuru. Kwa hiyo anaitwa mtoa nuru. Maana yake unapotaka nuru ya hekima ya dunia hii unamtafuta yeye. Unapotaka nuru ya uganga wa kienyeji unamtafuta yeye. Unapotaka nuru ya siasa unamtafuta yeye. Na kwa hiyo kuna shahidi 9 kwamba shetani anakaa duniani. Kwa nini nalenga kukufundisha kwamba shetani anakaa duniani? Nataka ujue kwamba ulipo si mbali sana. Na unapopata mambo ya kishetani usiwe unashtuka. Unasema jamani, sikujua kabisa, nimekutana na mtu ana kwato. Na baadaye nitakufundisha maumbo yake, anaweza kugeuka akawa maumbo gani. Na nitafundisha mashetani wanaotawala siku. Nataka uwe na maarifa ya kutosha kabisa kuhusiana na shetani, hautababaika tena maisha yako yote mpaka mwisho wa safari yako ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo kwanza, shetani alitupwa duniani. Cha kwanza hicho tujue, alipotupwa alitupwa duniani. Ufunuo sura ya 12 kuanzia mstari wa 12, alitupwa duniani. Ushahidi wa kwanza, shetani yuko duniani kwa sababu alitupwa duniani. Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 12. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Unaona, tunaona kumbe ibilisi ametupwa kwenu kina nani? Nchi na bahari, akijua kwamba ana wakati mchache tu. Inatupa picha kwamba ibilisi yuko hapa, yuko baharini, yuko katika nchi kavu. Nchi kavu ni kama hapa Kawe yani. Baharini ni kama baharini na makusanyiko ya maji. Yupo. Na wala usianze kushangaa unapoona maluelue ukawaza kwamba yametoka wapi tena. Yupo hapa yani. Tunapoishi sisi na yeye anaishi hapa hapa. Yupo hapa. Kwa hiyo uanze kumtegemea kwamba yupo na anaweza kufanya malimbwende yake ya kutosha. Ushahidi wa pili kwamba shetani yuko duniani ni kwa sababu shimo la kuzimu liko hapa hapa duniani. Unaposema kuzimu ni wapi? Ni hapa hapa duniani. Hapa hapa duniani kuna mahala fulani kuna shimo ambalo ndio inaitwa shimo la kuzimu. Unajuaje shimo la kuzimu liko hapa duniani? Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa pili imeandikwa, malaika watano akapiga baragumu, Nikaona nyota iliyoanguka kutoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Akalifungua shimo la kuzimu, na moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru mkubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Unaona, ameona nyota imeanguka hapa kwenye ardhi hii ti. Ilipoanguka hapa ikafunguliwa shimo. Nyota hiyo kimsingi ni malaika. Malaika alishuka kutoka mbinguni akaja hapa duniani akafungua shimo. Alikuwa na funguo. Akafungua shimo la kuzimu. Na alipofungua shimo la kuzimu, ndani ya shimo shetani akatoka. Unajuaje shetani akatoka? Utaona kwenye huo mstari wa 11. Ule mstari wa 11, baada ya lile shimo kufunguliwa, moshi ukatoka ndani ya shimo hapa hapa duniani. Anasema vikaanza kutoka viumbe ndani. Wakatoka nzige wenye uso kama binadamu, wenye nywele kama za wanawake. Kimsingi hawa ni mapepo. Biblia inasema na juu yao, ule mstari wa 11 sasa, na juu yao wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu. Jina lake kwa Kiebrania ni Abaddon, na kwa Kiyahudi anao jina lake Apolioni. Unaona, mfalme, malaika wa kuzimu. Jina jingine la shetani anaitwa ni mfalme na ni malaika wa kuzimu. Yuko hapa hapa duniani. Ameonekana akitoka ndani ya shimo hapa hapa duniani. Ushahidi wa tatu kwamba shetani yuko hapa hapa duniani. Naomba ufuatilie kama una Biblia yako, tunakwenda kwa pamoja. Hii ni kozi itakayotusaidia wakati wa kushindana. Utakapoanza kupigana, unaanza kupigana kwa maarifa. Unajua kupigana tu bila maarifa huandiki popote, hakuna unachojua, unaanza kupiga hovyo tu. Unakuwa na risasi lakini hata hujui umpige nani. Unakuwa unashambulia hovyo tu, mara kulia, mara kushoto, mara magharibi, mara kaskazini. Mwisho unajikuta umepiga wenzako. Ushahidi wa tatu kwamba shetani yuko hapa duniani. Siku moja alionekana duniani anazunguka zunguka duniani hapa hapa. Kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 1 na mstari wa 7, shetani aliwahi kuonekana duniani hapa hapa. Kitabu cha Ayubu sura ya 1 na mstari wa 7 imeandikwa, Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku na humo. Bwana akamuuliza shetani, watoka wapi wewe? Duniani hapa. Ayubu alikuwa anaishi duniani hapa, mashariki ya mbali bila shaka. Bwana akamuuliza shetani, unatoka wapi wewe? Shetani akasema, ninatoka kuzunguka zunguka duniani. Unaona, shetani anazunguka zunguka duniani. Yupo hapa hapa, anazunguka zunguka. Leo yuko Buguruni, kesho yuko Buguruni Malapa, yuko Mwananyamala, yuko Sinza, yuko Mbezi Beach, yuko London, yuko Iran, yuko Iraki. Anazunguka zunguka hapa duniani. Na si hivyo tu, Mungu akamuuliza tena mara ya pili kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 22, sorry, Ayubu 2 na mstari wa 2. Ayubu 2 na mstari wa 2. Mungu akamuuliza mara ya pili tena shetani. Naomba kila mtu afungue Biblia yake. Tuwe tunakwenda pamoja na Biblia yako. Mungu akamuuliza mara ya pili. Ayubu sura ya 2 na mstari wa 2. Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea tembea huku na huko na humo. Kumbe shetani anazunguka duniani alafu ana uwezo wa kutembea duniani. Nataka hayo yakae moyoni mwako kwamba siku moja unaweza kukutana naye wakati anatembea. Ujue shetani ana uwezo wa kuzunguka. Kuzunguka haijasemwa kama anapaa, lakini kutembea imeongelewa anatembea duniani. Na ndio maana baadaye nitakuelekeza kwamba akitembea duniani kwenye maumbo huwa anajigeuza anakuwa kwenye umbo gani. Ndio maana ni muhimu baada ya kumaliza kujua hayo, tukianza kumwangusha tunaangusha mzima mzima. Tunataka kuteka utawala wa shetani. Maombi haya sio maombi tu ya kuomba eti na kuvunga na kufunja na kuangusha. Agenda yetu ni ya kidunia. Ufufuo na Uzima tuna agenda ya kidunia. We have a world agenda. Not only a region, not only a national, not only an East African agenda. No, we have a world agenda. Tuna agenda ya kidunia.
Na anaitawala dunia, tukimwangusha tunaichukua dunia na tutaichukua kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unaona shetani ameonekana anatembea tembea duniani. Naomba nisome hili. Bwana akamuuliza shetani, Ayubu 2:2. Bwana akamuuliza shetani. Kumbuka wanaongea na Bwana. Kwa nini Bwana aliongea na shetani? Bwana aliongea na shetani ili amruhusu shetani aseme mambo ambayo kwetu sisi yatatupa ujumbe. Bwana hakutaka kusema mwenyewe kwamba unajua shetani wanatembea tembea. Of course Biblia inasema shetani hutembea tembea, anaunguruma kama simba. Lakini Bwana hakutaka kufanya hayo yote. Bwana alitaka shetani aongee. Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea. Ina maana kuzunguka zunguka ni jambo lingine, kutembea ni jambo lingine. Ina maana anaweza kutembea, ukamkuta anatembea, ukamsalimia habari yako, ukamsalimia habari za sasa hivi. Kwa tunaanza kuona kwamba shetani yupo duniani, anazunguka na anatembea. Kwa nini nasema hayo? Nataka nikuondoe shock. Kuna mtu anapiga simu, mchungaji, nimeona jitu lina nani? Nimeona jitu lina kwato. Usishituke. Ujue yupo. Jue kwamba hapa ndiyo mahala pake, duniani ni mahala pake, bungeni ni mahala pake, mahakamani ni mahala pake, ikulu ni mahala pake, kwenye makanisa ya wasiokoka ni mahala pake, yani kila mahali ni mahala pake. Anatembea tembea hapa duniani. Ushahidi wa nne, shetani aligombania mwili kwenye mazishi. Hapa duniani siku moja kulikuwa na mazishi mahali, akaenda kugombania mwili. Yale mambo ya marehemu amefariki, alafu naona watu wanagombania mwili wa marehemu, ujue kwamba shetani yuko pale. Kuna mahali alionekana anagombania mwili kwenye mazishi. Tunajua wapi hapo? Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 34 na mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Utaona shetani anagombania mwili msibani. Kumbukumbu la Torati sura ya 34 mstari wa kwanza. Kumbuka na kuonyesha ushahidi kwamba shetani yuko hapa hapa duniani. Ili na wewe mtu wa Mungu, watu wanaposhangaa nimeona popo wa ajabu, si wa ajabu, yupo hapa hapa duniani. Yanatakiwa maneno haya yazame ndani ya moyo wako kabisa. Ikikusaidia hivyo, utatembea kama mtu wa vita. Utajua duniani hapa ni pa kuepuka, sio kwetu. Kumbukumbu la Torati 34 na mstari wa kwanza. Musa akapanda kutoka uwanda wa Moabu mpaka mlima Nebo, hata kilele cha Pisga kukabili Yeriko. Bwana akamwonyesha nchi yote ya Gileadi hata Dan na Naftali yote na nchi ya Efraimu na Manase na nchi ya Yuda mpaka bahari ya magharibi na Negebu na uwanja wa bonde la Yeriko, mji wa mitende, hata mpaka Soari. Bwana akamwambia, hii ndiyo nchi niliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nikisema nitawapa wazao wako. Basi nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hutavuka huko. Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana. Akamzika, yani Bwana mwenyewe akamzika katika nchi ya Moabu kukabili Beth-peori, lakini hapana mtu ajuae kaburi lake hata leo. Bwana akamzika Musa katika mlima wa Nebo. Taarifa imeishia hapo. Baadaye kwenye Agano Jipya tumekuta Yuda anatutaarifa habari ya msiba ule. Kwenye Agano la Kale pameishia tu Bwana Mungu akamzika Musa. Lakini kwenye kitabu cha Yuda hatujajua Yuda alisoma kwenye kitabu kipi. Unaweza kushangaa sana, Yuda anaeleza maneno ambayo ukiangalia Agano Jipya huoni alisoma wapi Yuda, mpaka akaona kulikuwa na ugomvi kati ya shetani msibani. Ndiyo maana mimi na encourage watu kuwa wasomaji. Kuna vitu vingi sana ambavyo havikuandikwa ambavyo tunavipata kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Yuda sura ya kwanza na mstari wa 9. Yuda anaongelea msiba huu sasa. Yuda anaiongelea siku ambayo Mungu alikuwa kwenye mazishi anamzika Musa. Na Yuda anajaribu kuelezea kwamba kwenye mazishi siku hiyo mwakilishi wa msiba alikuwa malaika Mikaeli. Mungu mwenyewe hakuzika kwa mkono wake, Lakini Mungu alimtuma malaika Mikaeli kwenda kuzika. Yuda sura ya 1 na mstari wa 9. Akisema mchungaji Gwajima alikuwa kwenye mazishi anamzika mshirika wake, sio lazima Gwajima awepo, anaweza kuwa alikuwepo RP Adriano. Yuda 1 mstari wa 9. Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema Bwana akukemee. Wanashindana kwa habari ya nani? Ya mwili wa Musa, sio Musa mwenyewe, mwili wake. Maana yake Musa alipokuwa kwenye mlima Nebo, shetani akaja pale, nataka maiti yake. Unajua, ndio maana unasikia waganga wa kienyeji wanachukua nyama za watu na nini na nini, sio alitaka kula au nini, lakini alikuwa anajua mwili huu una nguvu. Akinywa damu yake anaweza kuwa na nguvu, akahuishwa kufanya ushetani wake. Kwa hiyo unaona ni duniani kwenye mlima Nebo. Ni kwenye mlima Nebo hapa hapa duniani, ni mlimani shetani ameonekana anagombania mwili wa marehemu. Usishangae unapoona kwenye msiba vurugu, tunazika sisi, tunazika sisi, tunazika sisi. Usihangaike na hayo. Unaona, kwa hiyo shetani unamuona kabisa kwamba yupo. Ameonekana duniani kwenye mlima Nebo anagombania mwili wa marehemu. Ushahidi namba 5. Shetani aliingia kwenye ibada wakati Askofu Joshua anaendesha ibada. Kwenye Biblia unaona jambo moja, mtu mmoja anaitwa kuhani mkuu. Ingekuwa leo anaitwa askofu mkuu, alikuwa anaendesha ibada duniani hapa. Kasangaa shetani huyu hapa. Kitabu cha Zakaria sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa pili. Zakaria sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kisha akanionyesha Joshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Duniani hapa huyu kuhani mkuu yuko mbele za Bwana na shetani amesimama mkono wake wa kuume, anataka kufanya mashindano, washindane hapa hapa duniani. Kwa hiyo nataka kuondoe concept inayowazwa kwamba shetani yuko mbali kweli na sisi, yuko hapa hapa duniani. Bwana akamwambia shetani, Bwana nakukemee ewe shetani, na Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Mungu akamwambia toka hapa wewe, ondoka, ondoa zako hapa. Lakini yuko hapo shetani, Lucifer mwenyewe yuko duniani. Ushahidi namba 6. Shetani aliongea na Daudi Yerusalemu. Daudi akiwa Yerusalemu hapa duniani, shetani akazungumza naye. Unasoma kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21 na mstari wa kwanza. Shetani aliongea na Daudi hapa duniani. Watu wengi hasa kwenye ulimwengu ulioendelea, nenda kwenye ulimwengu ulioendelea, hasa ulimwengu wa magharibi, wanasema hakuna shetani, shetani ni mawazo tu. Wameliacha neno la Bwana. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21 na mstari wa kwanza. Tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabu watu. Daudi ni mfalme aliyeishi katika nchi ya Israeli. Sasa shetani amekuja anaongea naye, anamwambia Bwana, kwa nini usiwahesabu watu wote kiburi kwamba unashinda kwa nguvu zako? Anamfanya Daudi aote kiburi kwamba utakapoona wingi wenu mtafurahi kwamba tunawashinda kwa nguvu zetu. Kumbe ushindi unapatikana kwa jina la Yesu. Unaona, tunamwona shetani yupo. Ushahidi namba 7 kwamba shetani yuko hapa duniani. Biblia inasema dunia yote inakaa katika yule mwovu. Dunia yote inakaa katika yule mwovu. Dunia yote inakaa katika yule mwovu. Sio Tanzania yote, sio Kenya yote, sio Uganda yote, sio Iraki yote, sio Yemen yote, sio Indonesia yote, sio Amerika yote, dunia yote. Kwa hiyo nalenga kukuonyesha kwamba kuna wakati utakutana na mtu akakwambia nataka kukuchumbia, kumbe ni Lucifer, kumbe ni shetani. Nataka kukuonyesha kuna wakati utakutana na mtu kabisa kwambia bwana tuanze kampuni pamoja, kumbe ni shetani. Kwa sababu anatembea tembea katika dunia na kuzunguka zunguka. Nataka kukuonyesha kuna wakati utakutana na mtu anakuambia nakupenda sana, nataka tusaidiane kwenye mambo ya maisha, kumbe ni shetani mwenyewe. Kwenye kitabu Ushahidi namba 7, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 19. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 19.
Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Dunia yote, hajasema dunia, amesema yote. Hajasema dunia, amesema yote. And the English Bible says, we know that we belong to God, and the whole world is under the control of the evil one. Yani ulimwengu mzima uko chini ya udhibiti wa yule mwovu. Udhibiti, ana udhibiti ulimwengu, anadhibiti dunia. Ndiyo maana akasema anazunguka huku na huku na humo. Ndiyo maana akasema anatembea tembea. Naona anazunguka katika dunia yote. Ni Mungu kujua hivyo, anadhibiti dunia. Lakini ushahidi namba 8, shetani pia anaitwa Mungu wa dunia hii. Hapo ndipo jasho linanitoka kabisa, kwamba anaitwa Bwana huyu Mungu wa dunia hii. Mungu wa dunia hii. Anaitwa Mungu wa dunia hii. Sikiliza vizuri. Kwenye kitabu cha ushahidi namba 8 anaitwa Mungu wa dunia hii. Wakorinto wa pili sura ya 4 na mstari wa 4. Anaitwa Mungu wa dunia hii. Tumeona anadhibiti dunia, anadhibiti wanasiasa, anadhibiti uchumi, anadhibiti majeshi, anadhibiti fedha, anadhibiti ajira, anadhibiti dunia. Ndio maana unaona duniani hapa wale wabaya ndio wanacho, wale wazuri hawana. Mtu mzuri uking'ang'ana kupata unachafuliwa kwanza. Lazima uingie kwenye system ya kuchafuka. Na wewe uwe mwizi kama wengine, na wewe uwe kahaba kama wengine, na wewe uwe mzinzi kama wengine, na wewe uwe mwasherati kama wengine. Na mkuta mtu analalamika, jamani mimi na matatizo, jamani na matatizo haya yananiletea tabia mbaya kwa sababu ya maisha. Ni kwamba umenyimwa fedha, huna fedha, unalazimika kuingia kwenye mambo mabaya ili mambo yaende vizuri. Ukatae. Ukijifunza hayo utagundua kwenye ufalme kuna njia zetu za kutenda ukawa vizuri. Njia mojawapo ni kuvumilia hata kufa. Ukasema hivi, sitaingia kwenye dhambi, kama ikibidi kufa nife. Kama sina pa kukaa na kwenda kukaa kanisani mpaka Bwana atakavyoleta mvua katika nchi. Lakini dunia imetengenezwa kwa namna ambayo kwamba lazima ukitaka kwenda juu uharibikiwe kwanza. Ndio maana unawaona waimbaji wengi anaharibikiwa kwanza ndiye anakuwa maarufu baadaye. Ukimwona mwimbaji maarufu alishaharibikiwa hapo katikati. Lakini kwa sababu wewe hujui aliharibikiwa unafikiri ni mwimbaji maarufu. Kaharibikiwa kwanza hapo katikati, baadaye mwimbaji maarufu. Ukimwona mwanamuziki maarufu kaharibikiwa kwanza hapo katikati, baadaye mwanamuziki maarufu. Shetani ni mungu wa dunia hii. Wakorinto wa pili sura ya 4 na mstari wa 4, ambao ndani yao mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao, wasioamini isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Ni mungu wa dunia hii na kazi yake ni kupofusha. Unakuwa kipofu, huoni kabisa kwamba Mungu yupo, huoni kabisa Mungu Yesu anaokoa, huoni kabisa kuna matumaini mengine ya maisha, huoni kabisa kama kule mbele kuna jambo zuri linakuja, huoni, anakupofusha. Ni Mungu kabisa wa dunia hii, na ni wakale, ameishi katika dunia hii muda mrefu kweli kweli. Na maandiko haya niliyosoma ni ushahidi tosha kwamba shetani yuko hapa duniani, anazunguka zunguka na kutembea. Yuko duniani anazunguka zunguka na kutembea. Sasa kwa ajili ya kuokoa muda wangu niingie kwenye sehemu ya pili, uhakika kuwa shetani ana serikali yake duniani. Uhakika kwamba shetani duniani ana serikali yake. Je, serikali ya shetani ipo? Ndiyo. Shetani ana serikali yake. Unajua watu wengi hawajui kwa nini shetani anaitwa mfalme. Neno mfalme kwenye ulimwengu wa kale, neno mfalme lilikuwa linatumika kwa yule mkuu wa nchi. Unajua nchi zina makubaliano. Yule mkuu wa nchi mnaweza kuamua kumuita mfalme. Yule mkuu wa nchi mnaweza kuamua kumuita waziri mkuu, kwao ndio mkuu wao. Mkuu wa nchi mnaweza kuamua kumuita jina lolote ile, mfalme wa falme za Kiarabu ndio mkuu wa nchi. Kwenye nchi zetu hizi mkuu wa nchi anaitwa rais. Anaitwa rais, ndio mkuu wa nchi. Sehemu zingine mkuu wa nchi mfalme, kuta mfalme. Ulimwengu wa kale wakuu wa nchi wote walikuwa wanaitwa wafalme. Na ndio maana hata shetani yeye mwenyewe naye anaitwa mfalme, kufata mtiririko wa ulimwengu wa kale Ambao asili yake ni Mungu. Ndiyo maana hata Mungu haitwi rais, ingawa ni mkuu wa mbingu na nchi, haitwi rais wa mbingu na nchi, anaitwa mfalme wa wafalme, kuonyesha kwamba wakuu walikuwa wanaitwa wafalme. Ndiyo maana shetani anaitwa mfalme. Mfalme unaweza kumuita rais, rais wa serikali ya shetani au rais wa serikali ya giza. Ukisema rais wa serikali ya shetani utakuwa umekosea, kwa sababu ndiye ndiyo rais wa serikali yake, rais wa serikali ya giza, serikali ya uharibifu, serikali ya mauti, na ana serikali yake. Ndiyo maana yeye ndiye mkuu wa serikali yake ya hapa duniani. Kumbuka nimesema anaishi duniani na serikali yake iko hapa duniani, na yeye anaitwa ni mkuu wa ulimwengu, mkuu wa ulimwengu. Yohana sura ya 12 na mstari wa 31. Anaitwa ni mkuu wa ulimwengu. Maana yake ana serikali yake hapa ulimwenguni, ni mkuu wa serikali. Tunaposema mkuu wa nchi ya Tanzania ni Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Mkuu wa nchi ya Kenya ni Uhuru Kenyatta. Mkuu wa nchi ya Uganda ni Yoweri Kaguta Museveni. Mkuu wa nchi ya Marekani ni Barack Obama. Mkuu wa ulimwengu ni Shetani, ambaye ndiyo rais wa ulimwengu, ndiyo anatawala ulimwengu, ndiyo yuko hapa duniani. Ndiyo maana anazunguka humo na humo na kule. Na ndiyo maana baadaye atakapochoka kuwa mkuu wa ulimwengu kwenye ulimwengu wa rohoni, atatoka awe mkuu wa ulimwengu kama walivyo marais wa ulimwengu. Atabadilisha jina, ataitwa mpinga Kristo. Sasa kwenye Yohana sura ya 12 na mstari wa 33. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Hilo neno mkuu wa ulimwengu, huyo ndiyo Shetani, au jina lingine Lucifer. Lucifer maana yake ni mwanzilishi wa nuru, anatoa nuru, anang'aa, ana kanuru fulani. Ukitaka kumulikiwa kwenye mambo ya uchawi, muone yeye. Ukitaka upate mwanga zaidi kwenye mambo ya ujambazi, muone yeye. Ukitaka upate mwanga zaidi kwenye mambo ya kuiba, muone yeye. Jina lingine anaitwa nyota ya asubuhi, mwana wa asubuhi. Maana yake anang'aa, anang'aa. Ndiyo maana kama kuna Freemason yuko hapa, niongee na wewe, au kama yuko ng'ambo ya nje. Wale Freemason unapoingizwa kwenye Grand Lodge, mahala ambapo wanakusanyikia, unapoingizwa mle ndani, siku ambayo unakuwa initiated, unaingizwa, ndio unaingizwa, utaletwa mpaka kwenye madhabahu moja, utapiga magoti. Halafu italetwa Biblia kama hii Biblia original. Halafu utasikia kuhani wa kishetani amekaa mbele yako, atasema na iwe nuru. Atasoma lile andiko kwenye kitabu cha Mwanzo, na iwe nuru. Atasoma kile tu, na iwe nuru. Halafu shangaa tayari kitabu kimefunguka hapo, na iwe nuru. Lakini wewe utakuwa unawaza kwamba ni Mungu kwa sababu amesoma Biblia. Hili neno analosema na iwe nuru sio nuru tunayoiongea hii. Anaongelewa Lucifer, ambaye Lucifer maana yake ni nuru ya dunia. Wanaposema na iwe nuru, wanakwambia sasa uanze kupata nuru kwenye mambo ya uchawi, upate nuru kwenye mambo ya kuiba, upate nuru kwenye mambo ya ushirikina, upate nuru. Yaani nuru ya dunia ianze kukuzunguka sasa, uanze kumulikiwa. Ndiyo maana mtu anayefanya mambo ya kishetani utamuona ana akili nyingi, ana nuru ya ufahamu, ana nuru ya hekima, ana nuru ya kutafuta mali. Ndiyo maana ya neno Lucifer, maana yake ni mtoa nuru, anaweza kuwapa nuru watu wake. Ndiyo maana Biblia inasema mimi, Yesu anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yesu alikuwa anamaanisha kwamba Lucifer ni nuru feki, lakini kimsingi Mungu ndiyo nuru ya ulimwengu. Na mimi nakutangazia, wakati wachawi na waganga wa kienyeji na washirikina na wafuga majini wanatamba kwamba Lucifer ndiyo nuru yao, na sisi tunatamba kwa kujidai na kifua mbele tukisema Yesu pekee ndiye nuru na mwanga wa ulimwengu wote. Hebu sema amen. Kwa hiyo anaitwa mkuu wa ulimwengu. Na mkuu maana yake ni rais wa ulimwengu. Na mkuu maana yake ni mtawala wa ulimwengu. Hawezi kutawala ulimwengu na hana serikali yake. Na utaona kwa mfano alimuonyesha Yesu miliki za ulimwengu kwa dakika moja kwenye Biblia. Andiko lingine Yohana 14 mstari wa 3. Imeandikwa, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, maana najua yuaja mkuu wa ulimwengu. Ameitwa mara nyingine tena mkuu wa ulimwengu, the prince, rais wa ulimwengu.
Na anapokuwa rais wa ulimwengu lazima awe na serikali yake. Yohana sura ya 16 na mstari wa 14. Sorry, Yohana sura ya 16 na mstari wa 11 limerudiwa tena kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Mkuu wa ulimwengu ni mkuu wa ulimwengu, mkuu wa ulimwengu, rais wa ulimwengu. Kumbuka najaribu kuelezea kwamba je, shetani ana serikali yake duniani? Nimekwambia kwa sababu ni mkuu, ni rais wa ulimwengu, ni mfalme wa ulimwengu, kwa hiyo ana serikali yake. Na ndiyo maana utaona majina yake yako majina mengi. Kati ya jina mojawapo anaitwa shetani, anaitwa baba wa uongo. Baba wa uongo. Neno baba, watu wengi wanafikiria mtu aitwe baba lazima awe mwanaume. Mwanaume sio jina la baba. Ndiyo maana Mungu anaitwa baba wakati sio mwanaume. Na shetani anaitwa baba wakati sio mwanaume. Shetani si mwanaume wala sio mwanamke. Na Mungu si mwanaume wala sio mwanamke. Wale wanaomchora Mungu kama mwanaume ana miguu na kanzu, umepoteza maboya. Mungu si mwanaume wala sio mwanamke, hana jinsia. Lakini sasa kwa nini anaitwa baba? Anaitwa baba kwa sababu neno baba kwa Kigiriki au kwa Kilatini kwa asili yake, neno baba maana yake ni asili. Asili. Neno baba maana yake ni asili. Neno baba maana yake ni mwanzilishi. Neno baba maana yake ni origin. Unaposema baba unasema mwanzilishi. Unaposema baba unasema asili. Ndiyo maana Biblia inasema kwa maana mwanaume atamwacha baba yake na mama yake. Mwanaume anaitwa baba kwa sababu ndio mwanzilishi wa familia. Ndiye ambaye huwa anaianza familia. Kwa sababu ya uanzilishi huo ndio maana anaitwa baba. Mwanzilishi wa mawazo kwenye familia, mwanzilishi wa mipango kwenye familia, mwanzilishi wa ustawi kwenye familia, mwanzilishi wa malezi mazuri kwenye familia. Asili ya familia ni mwanaume, ndiyo maana anaitwa jina lake baba. Ndiyo maana kwenye familia utakapokuta tu mwanamke ndiyo mwanzilishi, ndiyo asili, ndoa hiyo itaparaganyika. Wa Beijing wote, ndiyo maana wapigania haki za wanawake wote hawajaolewa, hawana waume. Samahani kama uko hapa na wewe ni mpigania haki ya wanawake. Wapigania haki za wanawake wote huwa hawana waume. Na inashangaa si kwa nini. Inawezekana na wao ni asili. Kwa hiyo ndani ya nyumba zinakumbana asili mbili. Inakumba original mbili zinakataa kabisa. Alike poles will always repel. Unaona eh? Zile ncha za sumaki zinazofanana zinakimbizana, zina repel. Kwa hiyo shetani anaitwa baba wa uongo. Maana yake nini? Mwanzilishi wa uongo. Maana yake nini? Asili ya uongo. Maana yake nini? Original ya uongo. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8 na mstari wa 44 utaona maandiko haya. Yohana sura ya 8 na mstari wa 44 utamwona shetani ni baba wa uongo. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzifanya. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna iliyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Hebu sema yeye ni muongo na baba wa huo uongo. Kwa hiyo tunaanza kumwona kumbe shetani ni mkuu, halafu shetani ni mwanzilishi, mwanzilishi wa uasi, mwanzilishi wa uongo, mwanzilishi wa serikali yake ya rohoni, mwanzilishi wa utawala wake, na ni mwanzilishi halisi kabisa, na ana watoto walio chini yake. Shetani usiwaze tu kwamba ni yeye mwenyewe, ana watoto walio chini yake. Kwa taarifa yako, shetani anazaa, anazaa kama ambavyo Mungu anazaa, shetani na yeye anazaa, ana watoto kwenye serikali yake hii, alafu chini yake kuna watoto. Yeye ndiyo baba, yeye ndiyo mwanzilishi, yeye ndiyo asili ya uasi, yeye ndiyo asili ya uharibifu, yeye ndiyo asili ya magonjwa, yeye ndiyo asili ya laana, yeye ndiyo asili ya mikosi, yeye ndiyo asili ya kifo. Lakini chini yake ana watoto. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 10, Biblia inasema katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na wana wa Ibilisi nao. Yaani watoto wa Mungu wanajulikana Na wana wa Ibilisi pia nao wanajulikana. Yaani sio wa kupekua pekua. Watoto wa Ibilisi wanajulikana na wana wa Mungu pia nao wanajulikana. Sasa serikali ya shetani imejengwa kinamna gani? Naanza kuichambua serikali yake sasa, maana lengo letu tunataka kuongoza mapinduzi. Huwezi kupindua bila kujua jeshi lake limekaaje. Nataka tuongoze mapinduzi, tumpindue, apinduliwe, pinduliwe Dar es Salaam, apinduliwe sehemu zote. Serikali ya shetani imejengwa kijeshi zaidi. Serikali ya shetani imejengwa kijeshi zaidi. Unlike na serikali zingine za dunia, serikali zingine za kidunia zimekaa kiraia. Jeshi kanakuwa ni katawi ka kuilinda nchi. Jeshi inakuwa ni katawi ka kulinda nchi na katawi ka kulinda raia na mali zao. Basi. Lakini kama mali za raia zingekuwa salama, raia wangekuwa salama, hakuna haja ya jeshi la polisi. Kama mipaka ya nchi ingekuwa salama, hakuna mtu wa kutuvamia, hamna haja ya vifaru wala mizinga wala tenki. Ndio serikali ya kiraia imetengenezwa hivyo. Lakini serikali ya kishetani imekaa kijeshi zaidi. Kuanzia Lucifer mwenyewe ni mjeshi mpaka pepo wa mwisho ni mjeshi. Nataka hayo ujue. Usio na wazo unaposhughulika na shetani, unashughulika na libabu moja limekaa lina kofia yake, unashughulika na kamanda wa uhakika kabisa, aliyepita mafunzo kwa mafunzo, anayejua kutumia vifaa vyote vya kivita, tena aliyebobea vitani, mtu wa vita tangu asili yake. Anatoka mbinguni tu, ametoka kivita. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yaani serikali ya Lucifer imezaliwa kivita. Ni sawa na waasi wa kijeshi. Wanakuwemo ndani ya jeshi, zinapigwa mle ndani ya jeshi, afu wanajitenga, wanakimbia pembeni. Yaani maisha yao ni bunduki, kula yao ni bunduki, kumiliki kwao ni bunduki, kila kitu ni bunduki, ni kijeshi. Kwa hiyo serikali ya shetani imekaa kijeshi zaidi. Ndiyo maana sasa unaanza kupata picha sasa kutoka kwenye Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Unaona, kwanza tumeitwa, tunapambana kwanza na wafalme. Sasa hapa nataka unoti mambo kadha wa kadha. Tunapambana juu ya falme. Hebu sema falme. Hebu sema falme. Sasa hapa ni vizuri ujue falme. Falme. Tunapambana juu ya falme. Falme. Falme maana yake baada ya shetani mwenyewe, chini yake kuna wafalme wengine ambao ndio tunapambana nao, wafalme wengine, wafalme chini yake, yani wakuu. Alafu tunapambana mamlaka. Mamlaka ni baada ya wale akitoka Lucifer wanakuja wafalme wengine. Baada ya Lucifer wanakuja wenye mamlaka, mamlaka mbalimbali. Unapoona Tanzania mamlaka ya pamba, mamlaka ya tumbaku, mamlaka ni mamlaka hizo. Unapoona mamlaka, mamlaka, mamlaka ni entity, ni idara mbalimbali ambazo zimekaa, zimelala mahali fulani fulani. Utawala wa shetani umekaa kijeshi zaidi. Na kama unataka kumshinda shetani lazima uwe kijeshi zaidi. Majeshi, majeshi. Ndiyo maana ya slogan yetu hiyo. Utawala wa shetani umekaa kijeshi. Mkristo raia, Mkristo raia, Mkristo raia, unapoteza muda wako. Achana na mambo hayo. Mkristo raia huwezi chochote. Lazima ukae kijeshi kwa sababu utawala wako umekaa kijeshi. Unaona, kwa hiyo falme, hebu sema falme. Hizi falme ni za giza. Unaposema falme, chini yake kuna mfalme. Hii haimaanishi Lucifer. Yaani baada ya Lucifer mwenyewe kama mfalme na Mungu wa dunia na kama mkuu, chini yake kuna falme. Falme ambazo ndani yake zina mfalme. Yaani kuna mkuu mwingine ambaye ukimuona, ndio maana watu wanaosema shetani amenitokea, si shetani. Ni wafalme hawa wengine ambao na wao ni kama shetani. Utaona baadaye kuna baadhi ya vitabu ambao nimevisoma kama Grand Grimoires, vitabu ambavyo vinaelezea kwa habari ya black magic na habari ya white magic. Nitaanza kukupa na majina polepole.
Lengo letu tunataka kupindua. Huwezi kumpindua mtu bila kumjua jina. Lazima tukianza kupiga, tunataka kupiga kweli kweli. Hatutaki kufunga kimchezo mchezo. Hatujawahi hata siku moja kutangaza kufunga siku 30. Tunataka yani kuendesha mapinduzi kwenye ulimwengu wa roho. Na utakapopindua utashangaa kila mtu atapindua kwenye ulimwengu wake. Sio kwamba tukipindua wote kwa pamoja tutafanikiwa. Kila mtu ni kwenye ulimwengu wake. Kama ulipiga kwa nguvu zote kwenye kaulimwengu kako hako, unatoboa unakwenda juu. Kama ulipiga kizembezembe, usifikiri kupiga kwangu kutakusaidia wewe. Kama ulipiga kwa kulalalala, usifikiri eti kutasaidia kama kanisa. Tunapopiga kuna upenyo wa mtu mmoja mmoja aliyepiga sana, aliyetwanga sana, aliyeshambulia sana, aliyesonga mbele sana. Na mimi unayeniona hapa, usifikiri na kufundisha hivi hivi. Na mimi namwambia Bwana, na mimi kwenye kupenya huku nataka na mimi nipenye zaidi, nipenye zaidi. Kwa hiyo unapopigana zaidi unashinda zaidi. Baada ya vita, vita yoyote ikianza, ikija kumalizika, aliyepigana vita anapata jina jipya, ama mshindi ama mshindwa, ama promotion ama demotion. Ndiyo maana vita ikiisha, makamanda wanaanza kutunikiwa nishani, wanatunikiwa nishani kwamba huyu alipokuwa vitani alifanya jambo fulani fulani, wanapewa nishani na promotion. Na baada ya siku 30 hizi ninaziona nishani kutoka mbinguni, nishani za biashara, nishani za mtaji, nishani za safari, nishani za akili njema. Kuna watu watapata ubunifu wa biashara usiokuwa wa kawaida. Kuna watu watapata ubunifu wa fedha usiokuwa wa kawaida. Kuna watu watasafiri kwenda ng'ambo sio kawaida. Ni nishani baada ya vita. Mwamvuri juu. Kwa hiyo ni majeshi. Kwa hiyo majeshi ya pepo wabaya. Haya ni majeshi ya aina mbalimbali. Narudia tena, serikali ya shetani imejengwa kijeshi zaidi. Naomba mtu aseme serikali ya shetani imejengwa kijeshi zaidi. Imekaa kijeshi. Hierarchy zake ni za kijeshi sana. Ndio maana unaona majeshi. Unaposema majeshi ya pepo wabaya, ina maana kuna majeshi mengi. Ukisema Tanzania, majeshi ya Tanzania, unamaanisha kuna jeshi la wananchi, unamaanisha kuna jeshi la polisi. Na ndani ya polisi nayo yamegawanyika, kuna majeshi mle, kuna field force, kuna jeshi la kutuliza ghasia humo ndani. Alafu katikati kuna jeshi la magereza, majeshi yote hayo. Alafu mle ndani kuna majeshi mengine yamejificha, kuna usalama wa taifa nalo jeshi hilo wa kutambaa chini chini. Utakuja kuona baadaye nitakapoanza kuchambua serikali ya shetani, nitachambua mpaka usalama wa taifa wa shetani. Wale ambao kazi yao ni kitengo maalum cha kishetani, kazi yao ni kunusa siri. Wanakuwa wanatembea pale kwamba hivi wanaongelea nini, wanakimbia kumwambia Lusifa, bwana ni wapelelezi, ni leki patrol wa giza. Tutapokwenda kupiga, tunataka na kuelezea kwanza serikali yenyewe hii, tukiipiga tuipige ichanganyikiwe kwanza. Inapigwa kuanzia juu, inachanganyikiwa, hakuna mtu wa kupeleleza, hakuna mtu wa kupeleka taarifa. Wakati wanachanganyikiwa pale, na sisi tunaanza kupeleka hatua zetu za ushindi kwa jina la Yesu. Amen, amen. Ndio maana sasa ukae vizuri. Kwa hiyo ni majeshi. Hebu sema majeshi. Ndio maana unaanza kuelewa maneno haya sasa. Biblia inasema majeshi ya pepo wabaya. Unaona majeshi ya pepo wabaya. Serikali ya kishetani imekaa kijeshi zaidi, si ya kiraia. Na shetani mwenyewe ni mjeshi kweli kweli, kama hujui. Wale ambao tumewahi kumuona, ukimuona ni mjeshi kweli kweli, hata alivovaa. Havai eti kilegevu legevu kama unavyomchola wewe, eti kibabubabu kimekaa hivi. Unamuona amevaa, amekaza buti, yani unamuona ni mtu kweli kweli ambaye anavijua vita, amepigana vita. Wewe tu ndio unabaki, Baba Mungu, Mungu mtakatifu.